Nafikiri hii ni taarifa kutokana na Vikenzo, yani Aika pamoja na Narheel, kidogo inaweza isikufurahishe, lakini hakuna ubaya, inabidi tu uweze kuipata na uweze kuishi nayo pia. Sasa hii ni kapo ambayo imekuwa inapendwa na watu wengi sana kwa muda mrefu, na imekuwa ni ngumu pia kuona wawili hawa wakiwa kwenye ugomvi wa hapa na pale. Though pia wao wamewahi kukiri kwamba mara nyingi huwa inatokea ugomvi, ila wanajua namna ya kuseto na kuweza kutatua wakiwa wao peke yao. Nafikiri kama umepata bahati pia ya kupita pita huko mtaani kwenye mitandao za kijamii, inamaanisha Instagram pamoja na Facebook, ikiwemo pia Twitter huko, nafikiri inawezekana umekutana na story hii, ikiwemo TikTok pia nimeona inatembea sana. Sasa ni habari fulani ambazo kuzithibitisha imekuwa ni ngumu, lakini inabidi pia tukuletee kama ambavyo zinaendelea kubeng ama kutrendi huko mtaani ama mitandaoni, kwamba Aika pamoja na Narheel inawezekana kabisa ndoa yao hii kuna jini mkatakamba amepita. Juzi kati kuna klipu ambayo ilipostiwa kupitia mitandao za kijamii, lakini hii nafikiri dada yetu Mange pia ni kama alitaka kuipeleka mjini sana, na baadaye Narheel mwenyewe akaja kuikanusha kwamba haina ukweli, kwamba kulikuwa na taarifa za braza yetu kudaiwa kuwa na mtoto mwingine nje ya ndoa, yani tofauti na wale ambao tunawafahamu amezaa yeye pamoja na mwanamke wake ambaye tunamjua anaitwa Aika. Kwa hiyo ni taarifa pia ambayo moja kwa moja tuliona ni kama ndo taarifa iliyokuwa inataka kuleta mkanganyiko kwenye ndoa yao, lakini baadaye tukaona vitu vimeenda na taarifa ikaja kuthibitishwa kwamba ilikuwa si taarifa ya kweli. Sasa imetokea hii clip ambayo ameiposti Aika akiwa katika hali ya majonzi, alikuwa analia dada yetu sana tu, na ndani yake tukaambiwa kwamba chanzo cha haya yote ambayo umekuwa unayaona ni ndoa yao kuweza kufika mwisho. Basi taarifa ambayo ilibidi pia tuweze kuifuatilia kiundani, kwa sababu moja kati ya kapo ambazo zinapendwa na watu wengi sana hapa Tanzania, basi huwezi kabisa kuiacha kapo hii Aika pamoja na Narheel. Wamekuwa wanapendwa sana, lakini na watu wengi pia tumekuwa hatutamani kuona ndoa hii inavunjika. Kwa bahati mbaya pia kwenye maisha kuna ups and down nyingi tu huwa zinajitokeza na inakuwa ni ngumu pia kuweza kuzizuia, lakini tumekuwa tukifuatilia pia tuweze kujua kuna ukweli gani kwenye hiki ambacho amekiposti Aika, ambapo ametupostia akiwa analia. Nafikiri wewe pia ni moja kati ya watu ambao huenda unasikitisha sana na story hii pale ambapo unasikia, kwa sababu Aika amekuwa anapendwa sana, lakini pia na Narheel mwenyewe, na kubwa zaidi ni ndoa yao ambapo wengi wamekuwa wakiombea iweze kufika mbali. Tunajua kwenye mazuri mengi wako maadui wengi ambao wanaombea watu waweze pana kila siku kwenye maisha, au vipi? Sasa wako pia wanawake wengi, nafikiri mmekuwa mkitamani kuingilia penzi la Narheel kidogo na Aika ili mradi muweze kuvuruga mambo. Sasa kama tayari kuna mwanamke ambaye ameshamwingia braza yetu, kama ambavyo tulisikia pia hii story ya kuhusu yeye kuwa na mtoto nje, though tuliona Aika Narheel mwenyewe alikanusha vikali na akasema hajafanya hicho kitu na hazani kama kipo, lakini tunajua huenda huko ndani kwao kuna mgogoro ulikuwa umetokea. Kwa hiyo kama hii ilikuwa ni chanzo pia tutafahamu, na inawezekana pia imefikia sehemu taarifa zimekuwa mbaya zaidi. That's why pia na Aika mwenyewe ameposti hiyo clip ya video akiwa kwenye hali ya majonzi. Tuendelee kusubiri tuweze kufahamu kuna ukweli gani kwenye hili. Sitamani kabisa kufikisha story leo ambayo haina uhakika, tofauti na ambavyo sisi tumeipokea. Tumepokea kama ambavyo ina trend kwamba Aika yupo kwenye nyakati mbaya za majonzi, lakini taarifa za uvumi pia zinadaiwa kwamba ndoa yao haiko poa. Kwa hiyo tutakapopata ile taarifa mia kwa mia kwamba ni nini chanzo na wamegombana kwa sababu zipi, tutakufahamisha pia kama ambavyo nimekuahidi kwenye hili. Sitamani kabisa tuweze kupindisha story yoyote jioni hii ya leo kwa kile ambacho sisi tumekipokea. Natamani uweze kufahamu hivyo, lakini fahamu hii ni story ambayo hata kama utaiona kwenye mitandao za kijamii basi ni story ambayo ina trend tu, lakini uhakika tunaendelea kusubiri tujue kama ni kweli ndoa hii imefikia sehemu pabaya kiasi hiki, tofauti na ambavyo tulikuwa tunaiaminia na ilikuwa inapendwa na watu wengi. Hili ni jambo la kusubiri na la kulipa muda pia. Naamini kila kitu kinakwenda kufahamika dakika chache, si muda mrefu kutokea sasa hivi. Kaa karibu na Hot Chamber, endelea kuitizamia sehemu yoyote ambapo unatutizamia sasa hivi. Mimi ni Samba, see you Next time.